Wako kileleni na wao wakiendelea kusubiria kuona hatima ya mchezo wa leo Simba dhidi ya Kagera utakwenda kuamuliwa kwa mtiririko gani. Vinginevyo Coastal Union pamoja na kwamba wanawakosa wachezaji wake muhimu ambao walikuwa nao kwenye msimu uliopita, bado wameendelea kuwa na display ya mchezo mzuri vile vile mbele ya Young Africans. Kile ambacho tulikuwa tunakisema ndicho ambacho tumekiona. Nianze na Ali. Young Africans kipindi cha kwanza hawakucheza vizuri sana.
Of course, yeah, ukiangalia ni kweli lazima, lakini usifie Coastal approach walioingia nayo Coastal Union. Approach ya kwenda of course kwenye umiliki wa mpira hapana shaka. Unaona umiliki wa mpira asilimia 72 kwa asilimia 28 kwa maana Young Africans ni falsafa ambayo Mwalimu Nabi amechangia, ameingia, ameiendeleza na msingi wake ni safu ya kiungo. Aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kiungo wanaendana na falsafa ambayo Mwalimu Nabi ni muumini wa falsafa hiyo ya possession style of play, kwa maana ya umiliki wa mpira. Ndio sababu kina Aucho, akina Faisal, unamwona kabisa mtu kama yani ukimwangalia kwa mfano Faridi Musa, Faridi alivyokuwa wakati kasajiliwa Faridi na Faridi wa sasa hivi, yani ukiangalia first touch, ukiangalia acceleration speed, ukiangalia yani possession style, aina ya mpira ambao wanaocheza, unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka, yani kuna kitu kimeongezeka katika eneo la umiliki wa mpira.
Ameongeza.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hapana shaka kwa Mwalimu Nabi lazima umsifie kutokana na yeye ndio msingi wa matokeo yote, achilia mbali matokeo, lakini style of play ambayo wanacheza Yanga, yeye ndio muasisi na ndio ametengeneza msingi ambao unaendana na wachezaji ambao of course amekuwa akiwatumia. Kwa hiyo kwa Coastal Union hapana shaka Mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza especially hizi mechi kubwa na jinsi ambavyo wachezaji huwa wanajenga kisaikolojia kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ingawa mimi kwa kipindi cha pili sikuwa nimeelewa mabadiliko aliyoyafanya. Mabadiliko aliyofanya Mwalimu Juma Mgunda kwenda kumtoa Hamza akamuingiza Maji Mengi, nilikuwa natarajia, si alitoka Hamza ndio, akamuingiza Maji Mengi. Nilikuwa natarajia pengine wote wawili wangekuwepo kutokana na uwezo wao na especially acceleration speed ambao huwa wanakuwa nayo aidha upande wa kulia na upande wa kushoto, na kutumia mipira mirefu, kwa sababu sio kushindana kwenye kumiliki mpira, lakini kushindana labda kwa kupiga counter attack, ndio approach ambayo pengine Coastal Union wangeendelea kuitumia hiyo, lakini kwenye umiliki wa mpira bado accuracy rate ukiangalia kwa ulinganisha mchezaji mmoja mmoja, hapana, wachezaji wa Yanga wako juu zaidi, wana uhakika wa kupiga pasi nyingi kutoka nyuma kupita katikati na kufika mbele, tofauti na vile Coastal Union, yani waanzishe nao mpira nyuma, wapite katikati, wafikishe mbele.
Ungekuwepo.
Usahihi bado tofauti ipo kubwa sana kulinganisha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo the only way ilikuwa ni kutumia mipira ya counter attack. Kwa goli hili hapana shaka, unajua unaweza ukaona ni rahisi tu vile alivyofunga Fiston Kalala Mayele, unaweza ukaona ni rahisi. Ingekuwa rahisi kama mpira ungemkuta pale pale alipo Kalala Mayele, lakini of course ndio imepigwa ile cross, Juma kairudisha, lakini kwenda kwa sababu alikuwa na beki yule pale mrefu, kwenda kufuata ule mpira unahitaji lazima uwe na uthubutu na uwezo huo wa kuweza kukadiria. Unajua unaweza kuona kama spidi na mpira ni ndogo, lakini kuwa na uwezo huo yani uwezo huo, yani kwenda kuweka kichwa pale at the right time, yani kufanya right time right decision, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Pale magoli ya hivyo ni lazima uwe na kitu cha ziada, lazima uwe na uwezo huo ndio unaweza kufunga magoli ya Mayele. Kwa hiyo ni moja kati ya magoli ambayo kwa Mayele bado anaendelea kuthibitisha kwamba ni mfungaji wa magoli.
Kama nakumbuka vizuri Salamba, mechi iliyopita Mayele upande ulikuwa ni huu huu, kasoro tu upande ambao umepigwa hii kona, lakini mtindo wa goli ilikuwa hivi hivi, aliruka Mwamnyeto akajitwisha akakutana nao ukiwa unambaamba, akafunga goli lake la kwanza la msimu, na leo amefunga goli la pili. Mechi mbili, magoli mawili.
Kwanza nafikiri amekuwa anajiamini, ana confidence ya kile ambacho amekuwa akikifanya, na wakati mwingi anakuwa anawaza kufunga. Na moja ya faida ambayo amekuwa nayo nyingine kubwa, uwezo wake wa kuweza kukaa na mpira na kuweza kudrive kutoka maeneo tofauti tofauti. Hiyo kitu ambacho kilifanya pengine Ali alikuwa hajamuelewa Mgunda kwamba kwa nini aliamua kumtoa nani Baraka Hamza na kumuingiza Maji Mengi.
Hamza.
Ni baada ya kuingia Mayele, kipindi cha kwanza ambacho alikuwa yuko Makambo, Makambo alikuwa anawapa uhuru walinzi wa Coast kuweza kucheza. Ndio maana tulikuwa tunaona ile safu ya ulinzi namba 5 walikuwa wanasogea, kwa sababu Mayele alikuwa nani, Makambo alikuwa anashindwa kukaa na mpira na kuweza kuwatia pressure walinzi wa Coast. Lakini baada ya kuingia Mayele, maana yake safu yote ya ulinzi ikawa inalazimu wasitoke, ili mmoja aweze kutembea na mwingine aweze kusupport baada ya kuanza mwingine kupita. Na ndio ikafikia tu sasa, maana yake kama walinzi watakuwa wanakaa nyuma, Safu ya kiungo na ushambuliaji patakuwa pana gap kubwa, na ukiangalia kazi ambayo alikuwa anafanya Hamza ni mtu ambaye alikuwa ana accelerate mashambulizi. Kwa kama angeendelea kuwa naye, maanake obviously mlinzi wa kushoto au kulia itakiwa aweze kwenda kusupport mashambulizi na kutengeneza distance kati ya mlinzi mmoja na mwingine kuwa kubwa na kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kiona kwa bora apunguze mmoja ambaye anakimbia ili aongeze nguvu sehemu ya katikati na nyuma ili kuweza kuwazuia Yanga na pengine ategemee counter attack ambazo angeweza kumtumia mtu kama Maji Mengi. Lakini so far so good, ilikuwa ni mechi ambayo Yanga wameshinda kikubwa, kwa maana kwamba hawakucheza mpira wa kuvutia sana. Walichogundua, waligundua Coast wanafika sana, wana matumizi mazuri ya nguvu, 50 kwa 50 wanawini wao. Ulikuwa ni mpira ni kama ni folo nyingi. Kwa kitu pekee cha kufanya, tusiende kushindana kwenye battle to battle ya man to man. Cha kufanya tuangalie magepo ambayo yanapatikana na kuweza kutumia nafasi. Ndio maana wakati mwingi walikuwa wanacheza kwenye flanks ili kuweza kukimbia mazingira ya kuweza kukutana, na kama ikipata nafasi wanaweza kutumia. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa na timu kubwa ndio mazingira kama haya, kwamba lazima uhakikishe kwamba unatafuta matokeo kutokana na opponent wako na sio kwenda kulazimisha ile style of play ambayo uko nayo.
Ali, nataka ndio au hapana? Kwa mchezo huu wa Coast alivyompasua KMC na mchezo mzuri na Yanga, maana yake anayekuja kukutana naye ajishikilie, mechi zinazofuata ajishikilie.
Bao 1-0. Of course kwa kweli anayekuja kukutana naye ni kweli hapata tosha.
Credit tunazitoa kwa Juma Mgunda.
Sure, mwalimu mzuri.
Of course Juma Mgunda amefanikiwa kutokana na approach ambayo aliingia nayo, na ukiangalia na performance pia ya Coastal Union ukilinganisha na Yanga, approach ni sahihi ya kwenda kulinda, kwa sababu wanajua kwamba amekuzidi, kwa hiyo lazima uingie na approach ambayo ya kwenda kwa tahadhari kubwa.
Haya, dakika chache baadaye tunakwenda kuangalia mchezo mwingine wa siku. Simba Sports Club wako nyumbani uwanja wa Mkapa Dar es Salaam hii leo na wanacheza